Wa jua kali, wale wa bodaboda, mnaweza kuwa kama Bwana Hilton, ama sivyo? Sivyo? Lakini hamwezi kuwa Bwana Hilton kama mtu anakupatia wewe ni mkokoteni au wheelbarrow. Tunaelewana vizuri? Tunaelewana vizuri? Wangapi miongoni mwenu mnataka kuwa kama Bwana Hilton? Nione kwa mkono. Inawezekana. Na hiyo ndio sababu tumeleta BBI, ili watu wetu waweze kupata njia ya kutengeneza mali, watajirike, vijana wapewe fursa ya kutengeneza mali. Sawa sawa? Sawa sawa? Sisi tumesema tunataka vile vile kuona kama hakuna mapigano. Kama kuna uchaguzi, hakuna mapigano. Hakuna tear gas. Hakuna tear gas. Hatutakuwa, tumesema Baby Pendo ikakuwa ni mwisho, hakuna ingine tena katika uchaguzi ingine zijazo. Tutafanya uchaguzi, matokeo yatakuwa ni sawa na watu wataridhika, watu watasalimiana. Sawa sawa? Leo ni yako, kesho ni yangu. Sawa sawa? Hiyo ni ingine tulisema. Tukasema tunataka kumaliza ufisadi, wizi na hujuma ya mali ya umma katika taifa letu, ambaye mtu saa ile anaingia ni membamba kama sindano, lakini baada ya mwaka moja amefura kama kupe, anakuwa kama ile kupe ambaye ameshafyonza damu ya ng'ombe, sasa amefura. Sawa? Sawa sawa. Haya yote ni maneno tuliongea na ndugu yangu na tukakubaliana.
In these chapters, we are working on our hopes, not fears, in search of the unity and prosperity we all desire. By appending our signature today, after going through the bill, we are stamping a seal of approval of the process, the necessity, it all and final to the document. I appeal to the patriotic Kenyans to come out in record numbers and append their approval in a record time so that we move to the next chapter. I have worked with our people in the processes of change like this one for a long time, and I know for a fact that Kenyans are not slow learners when it comes to seizing the moment for change. Fellow Kenyans, there is a land we can see, the promised land. We have trekked through the difficult days of hatred and division. We have gone through the wilderness of anger and marginalization. We can see the promised land ahead. But the promised land will never come to us. We have to go to it. That was and that remains the condition for getting to the promised land. We have to keep going. You've got to keep going, keep moving forward, never fearing what lies around the corner. Martin Luther King Jr. said, and I quote, he told us, "Cowardice asks the question, is it safe? Expediency asks the question, is it politic? Vanity asks the question, is it popular? But conscience asks the question, is it right?" And there comes a time when we must take a position that is neither safe, nor politic, nor popular, but one must take it because it is right.